Sana waimbaji wa Makutopora JKT 334, si ndio? KJ. Mimi nilikuwa kombania ya E. Nakumbuka siku ya kwanza nimeripoti pale, nilijaribu kujongo, nikapotea njiani, nikashikwa na afande mmoja, nafikiri bado yupo, anaitwa Doto, sifahamu siku hizi ana cheo gani. Nikala push up zangu nyingi, nikarudishwa kwenye kikosi. Nilikuwa natoroka kwenda mjini. Baada ya kukaa kama wiki moja wiki mbili, nikawa mzoefu. Kama ni kujongo nilikuwa na jongo vizuri, lakini shughuli zingine zote nilifanya, ikiwa ni pamoja na kubasti, wengine wanaita kushutua. Kwa kweli maisha ya JKT ya jeshi ni mazuri. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa nyimbo nzuri mlizoimba. Endeleeni kulijenga taifa. Mnafanya kazi nzuri. Tunathamini sana kazi zenu nzuri. Tunathamini sana kazi nzuri za majeshi yetu. Mnafanya kazi nzuri kwa ajili ya kulinda taifa hili. Ulinzi wa taifa hili unavitegemea sana vyombo vya ulinzi na usalama. Napenda nichukue nafasi hii kuvipongeza sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni kuchapa kazi. Sifahamu siku hizi kama yale mashamba ya bustani kama yapo, kama mashamba ya zabibu nyeupe na nyekundu kama yapo. Na tulikuwa tunaibaga zile zabibu nyeupe kwa sababu ukikaguliwa ulimi hautakuwa bado mweupe. Ukishitua zile nyekundu unaangaliwa tu ulimi, unakuta umebadilika rangi. Ndiyo maisha ya jeshi, yana raha yake. Hizo ndizo mbinu za medani kwa wale ambao hawajaenda jeshini. Ndugu zangu wananchi wa hapa Mtumba na maeneo mengine, ninaomba muishi vizuri na serikali inayowazunguka. Nina uhakika katika miradi ambayo inawekwa kwenye mji huu mpya, ikiwa ni pamoja na maji, pia itapelekwa kwa wananchi na vijiji vinavyozunguka maeneo haya. Kama patakuwa na huduma yoyote ya hospitali, vijiji jirani navyo ni lazima vifaidike na hayo yote yatakayofanyika. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa heshima hii kubwa ambayo imeniwezesha kuwa hapa. Niwashukuru viongozi wote mliohudhuria hapa. Niwashukuru wana Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi ambayo mmenialika nayo, na niwatakie mafanikio mema na miradi ikamilike kwa wakati, na tuendelee kulijenga taifa letu zuri sana, taifa lililojengwa kwa mikono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa makao makuu hapa ya Dodoma, katika jiji zuri linalopendeza sana. Dodoma oye! Mungu ibariki miradi yote nitakayoizindua leo. Mungu awabariki wana Dodoma wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuendelee tukiwa tumeketi katika maeneo ambayo tupo, tukiwa watulivu. Viongozi sasa walioko jukwaa kuu.